Habari na ujambo mpenzi mtazamaji wa TV3. Karibu kwenye burudani ya kimichezo. Karibu katika mwendelezo wa mzunguko wa 19 michuano ya NBC Championship League ndani ya mkoa wa Morogoro katika dimba la Jamhuri ya Morogoro. Leo utapata fursa kuweza kutazama mtanange mkali kabisa, kikosi cha FGA Talent matajiri ya kutokea Morogoro wakiweza kupambana na kikosi cha Green Warriors kutokea Jeshi la Wananchi Tanzania. Moja kwa moja ni sauti ya Fantastic Maka Bwebwe Mkali ambayo itakupa nafasi ya kuweza kusikiliza simulizi za dakika 90 za mchezo kutoka katika dimba la Jamhuri ya Morogoro. Mtanange mkali kabisa, kikosi cha FGA Talent wakivalia jezi yenye rangi nyeupe, lakini pia kwa upande kikosi cha Green Warriors wakivalia jezi yenye rangi ya kijani full kabisa. Moja kwa moja kuweza kupa fursa kuweza kutazama mapinduzi ya kisoka ndani ya TV3 tu pekee kwa channel za 131 kwa kutumia kiamuzi chako cha antena 197 kwa kutumia kiamuzi chako cha Dish Ndea, pia kutufuatia katika peji zetu za mitandao ya kijamii TV3 TZ na Instagram, TV3 Tanzania, Facebook, Twitter ambayo inafanyika kama X na TikTok pia natupata hivyo, lakini pia subscribe YouTube channel yetu ya TV3 Tanzania kwa sababu moja kwa moja utapata nafasi ya kuweza kutazama mabao makali ambayo anafunga katika michuano ya NBC Championship League katika mitanangi yote ambayo inapigwa kwenye msimu. Moja kwa moja hao ni waamuzi ambao wataweza kusimamia zile sheria 17 za soka, ikiweza kuongozwa na mwamuzi wa kati Asman Senkawa kutokea Arusha, lakini pia mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Ezekia Zakaya kutokea Mwanza. Mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Christina Chesco Kidunda kutokea Iringa, lakini pia fourth official ni James Andrea kutokea Morogoro, lakini pia match commissioner ni Baraka Razima Jamali kutokea Mtwara, ambao ataweza kuandika ripoti nzima ya mzunguko wa 19 katika mtanangi mkali kabisa kwa upande kikosi cha FGA Talent dhidi ya kikosi cha Green Warriors. Mtanange moja kwa moja kuanza, lakini pia tupate nafasi ya kuweza kukiona kikosi kamili cha upande kikosi cha mwenyeji FGA Talent ikiweza kuongozwa na mlinda mlango Fadhili Kisunga, lakini pia upande wa kulia atacheza Ana Kimtambi, upande wa kushoto yuko mlinzi Steven Katanga, Salmu Mganga akipata nafasi ya kuweza kuendelea kucheza katika kikosi cha kwanza, lakini pia Eli Kimambo akipata nafasi ya kuweza kuendelea katika kikosi cha kwanza kuchezeshwa katika eneo la ulinzi wa katikati, lakini amerejea katika kikosi Zamzam Kufo ambaye alikosekana katika mchezo uliopita dhidi ya kikosi ya Transcamp, lakini pia Ibrahim Gecha cheza katika eneo la kiungo, lakini pia ameingia ingizo jipya Juventus Julian cheza kama winga ya kulia, lakini pia Salum Chubi ambaye alipata nafasi ya kuweza kufunga katika mtanango uliopita katika sare ya mabao 2-2 dhidi ya kikosi cha Transcamp, lakini pia Lemon Luledi akiendelea kukaa katika kikosi pia Lemon Chamungu ambaye alikosekana katika mchezo uliopita baada ya kuwa na kadi tatu za manjano akiweza kupata nafasi ya kuweza kurejea katika kikosi cha kwanza kwa upande wa kikosi cha FGA Talent. Hawa wanaopasha ni FGA Talent kivalia jezi nyeupe akiwa anaongozwa na kocha mkuu Ngawina Ngawina ambaye alisajiliwa kutoka kikosi cha TMA Stars ambaye aliweza kuiongoza katika duru la kwanza la michuano ya NBC Championship League msimu huu. Lakini pia tunaenda tukakifahamu pia kikosi cha Green Warriors chini ya kocha Musa Omar ambaye amepata nafasi ya kuweza kuongoza kikosi hiki kuanzia mwanzoni wa msimu mpaka sasa, kikosi hicho kikiwa kinaongoza moja kwa moja. Haya, mlinda mlango ni Mahmudu Hamidi, lakini pia mlinzi wa kulia ni Michael Aidan ambaye ni usajili mpya katika dirisha dogo msimu uliopita alikipiga katika kikosi cha Ruvu Shooting ambao kwa sasa wameteremka mpaka katika michuano ya NBC Championship League. Zauku Mgala akicheza kama mlinzi wa kushoto, lakini pia Paul Kayambo akicheza katika eneo la ulinzi wa katikati akishirikiana vizuri na Joseph Majagi ambaye msimu uliopita alitumika katika kikosi cha Mbeya Kwanza, lakini msimu huu akisajiliwa na kikosi cha Green Warriors. Eneo la kiungo yuko Kasim Kantwana, lakini pia Hamisi Mgalula akiendelea kucheza katika nafasi hiyo, lakini pia Melkiadi Mazela akipata nafasi ya kuweza kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili kutoka katika kikosi cha African Sport ambacho hutumika msimu uliopita katika michuano ya Championship League. Lakini pia katika eneo la ushambuliaji yuko Hamisi Ngoeko akishirikiana vizuri na Omar Ramadhani maarufu kama Babatov, lakini pia yuko ingizo jipya Ibrahim Koba ambaye alitumika na kikosi cha Mbeya Kwanza msimu uliopita katika michuano ya Championship League kabla haijakuwa NBC Championship. Na kocha wao ni Musa Omar ambaye amepata nafasi ya kuweza kuiongoza kikosi hicho ambaye pia aliingia katika dirisha kubwa la usajili msimu huu kutoka katika kikosi cha African Sports. Hiyo ni vikosi vyote vya pande mbili ambao leo vitatumika katika dakika 45 za kipindi cha kwanza katika michuano hii ya NBC Championship League msimu huu. Moja kwa moja tumeweza kufahamu, lakini pia hii ni dimba la Jamhuri mkoani Morogoro ambapo tutaweza kupata nafasi ya kuweza kushuhudia mzunguko wa 19 wa michuano ya NBC Championship League. Hakuwa na matokeo mazuri sana kikosi cha FGA Talent katika cha Green Warriors katika mzunguko wa 17 dhidi ya kikosi cha Ken Gold akiweza kupoteza kwa bao 1-0, lakini pia kwa upande wa kikosi ya FGA Talent katika mzunguko wa 17 waliweza kupata ushindi dhidi ya kikosi cha Ruvu Shooting, mechi ambayo ilipigwa katika dimba la Jamhuri Dodoma kwa ushindi wa mabao 3-2. Lakini pia mzunguko wa 18 kikosi cha FGA Talent Waliweza kupata sare ya mabao 2-2 dhidi ya kikosi cha Transcamp katika dimba hili hili la Jamhuri mkoani Morogoro. Lakini pia kikosi cha Green Warriors waliweza kupata suluhu bila kufungana dhidi ya kikosi cha Polisi Tanzania katika mechi ambayo ilipigwa katika dimba la Ushirika mkoani Morogoro. Lakini pia katika nafasi ya 12 kikosi FGA Talent wakiweza kucheza michezo 18 wakiweza kukusanya alama 16 wakipata ushindi wa michezo minne, wakitoka sare ya michezo minne wakiweza kupoteza michezo 10. Lakini pia kwa upande kikosi cha Green Warriors ambao wapo katika nafasi ya 10 wakipata nafasi ya kucheza michezo 18 wakiweza kupata alama 19 tu pekee, wakiweza kushinda michezo minne, wakitoka sare ya michezo 7, wakiweza kupoteza michezo 7. Hivyo ni moja kati ya nafasi kubwa sana kwa vikosi vyote viwili kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanaondoka katika nafasi za hatari na kuweza kujitengenezea mazingira mazuri kabisa ya kusalia katika michuano ya NBC Championship League kwa ajili ya msimu mwaka 2024 2025, lakini pia kutafuta tiketi ya kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara msimu mwaka 2024 2025 kutoka katika michuano ya NBC Championship League. Hicho ni vikosi vyote viwili, kikosi cha Green Warriors kimevalia jezi zenye rangi ya kijani, ingizo jipya Omari Babatov kia katika nafasi nzuri kabisa kuweza kuanzisha burudani ya moja kwa moja kutoka katika dimba la Morogoro. Twende zetu tukapata nafasi ya kuweza kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza kutoka katika dimba la Jamhuri ya Morogoro, FGA Talent wakiwa nyumbani dhidi ya kikosi cha Green Warriors. FGA Talent kimevalia jezi yenye rangi nyeupe, Green Warriors kimevalia zenye rangi ya kijani. Othman Senkai akisimamisha boli, mwamuzi wa katikati kutokea mkoa wa Arusha, kiutoa mpira nje, ujazo wake kuwa vizuri kabisa, ujazo kuwa vizuri. Imefanyika mabadiliko kwa mpira sasa. Kasim Kitwana tafuta Omari Babatov dhidi ya Likimambo. Cheza Kasim Kitwana, Maika ndani katika nafasi, akaa vizuri kabisa Salum Mganga. Lemond Luledi menyang'anya umiliki, mecheza mbali Ibrahim Gecha, cheza Michael Aidan Zamkufo, Steve Katanga, Eric Mambo, cheza Eric Mambo kwa nahodha kikosi, poteza umiliki sasa Hamisi Ngoengo. Haya, anaondoka sasa Green amewekea tena Hamisi Ngoengo katika nafasi, kwa chini lakini anacheza Salum Mganga kwa upande kikosi cha FGA Talent. Kwa ni mpira wa kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha FGA Talent ambao wako nyumbani dhidi ya kikosi cha Green Warriors. Majagi cheza atakuwa na kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha FGA Talent. Mianzo haraka na Majagi kwake Eric Mambo. Amecheza katika nafasi, imewekwa shuti, cheza mlinda mlango Ibrahim Koba. Jaribio la kwanza kabisa walifanya dhidi ya kikosi cha FGA Talent. Ikaa vizuri mlinda mlango Fadhili Kisunga. Cheza kichwa Joseph Majagi. Fanyika mazambe, itakuwa ni mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha FGA Talent. Taratibu akijiandaa kucheza Paul Kiambo. Cheza na Joseph Majagi. Hamisi Mgagula. Paul Kiambo. Kasim Kitwana.
Hapoteza umiliki sasa. Lemon Mgalula amecheza, ameingiliwa lakini bado kimbia kwa nguvu Ibrahim Gecha. Amecheza ni madhambi kuelekea katika lango la kikosi cha FGA Talent. Alifanya madhambi Ibrahim Gecha dhidi ya Maicon. Haya, amechezwa. Cheza katika nafasi ile Miliki Mazela, Steve Katanga, Zamkufu Elias fanyia madhambi na Hamisi Mgalula. Itakuwa ni mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Green Warriors. Michezo ile ameondoa mbali kabisa. Kiambo cheza Kasim Kitwana kumtafuta Hamisi, kaa vizuri mlinzi wa kulia. Anaondoka, waweka visa lile. Mwamuzi wa pembeni msaidizi nambari 2 Christina Chesco Kidunda kutoka Iringa amesha kufanyia madhambi kwa Salum Chubi. Hivyo ni mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Green Warriors. Ibrahim Gecha kwenda kuchonga mpira huo. Amecheza Ibrahim Gecha. Amecheza bado ile. Cheza vizuri Maicon. Eric Mambo. Ametengeneza nafasi kabisa, mluka kichwa amecheza Majagi. Kasim Kitwana fanyia madhambi na Andrew Lemon cha Mungu. Hivyo kwa mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha FGA Talent. Fika vizuri mlinda mlango Fadhili Kisunga. Na kucheza mbali kwa mguu wake kushoto. Luke kichwa Majagi Joseph. Hamisi Mgalula. Fanyia madhambi na Juventus Juvian. Mara kadhaa Juventus Juvian amekuwa mchezaji ambaye huwa anapata nafasi kuingia katika dakika za kipindi cha pili. Ameanza Kasim. Haya, Michael amefika. Amejaza ndani kabisa katika nafasi. Luka kichwa amecheza. Ndio mbali. Andrew Lemon cha Mungu. Cheza pembeni kumtafuta Juventus Juvian. Aweka ndani kabisa kumtafuta Luledi. Ameiweka katika nafasi. Oho! Mchomekeo wenye salamu za kuaga bye bye. Mapema kabisa mwa mchezo. Lemon Luledi. Lemon Luledi akifunga bao la kuongoza mpaka sasa kwa upande kosi ya FGA Talent. Mapema kabisa mwa mchezo FGA Talent wanapata nafasi ya kuweza kuongoza. Tazama alivyokuwa pasi nzuri kutoka kwa Juvian Juventus. Akiinua moja kwa moja, akiipokea vizuri Lemon Luledi, akamwangalia mlinda mlango Mahmoud Hamidi yuko wapi, moja kwa moja akiitumbukiza wavuni. Bao safi kutoka kwa FGA Talent. Bao safi la kuongoza likifungwa na Lemon Luledi. Haya, Zakumgala cheza Ibrahim Gecha, lakini bado cheza mbali na Kimtambi.
Gohengo nje, itakuwa ni mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha FGA. Ameanza haraka haraka. Cheza juju za huku Mgala amekwenda chini ile. Cheza Lemon cha Mungu. Amewekwa chini Lemon cha Mungu na Kasim Kitwana. Salum Chubi. Jaza ndani kabisa, maji amegonga kichwa ile. Paul Kiambo. Hamisi Mgalula. Ibrahim Gecha. Steve Katanga. Juventus Juvian. Ha, chekecha cha Mungu. Kwenda nje, moja kati ya mafuadi hodari kweli kweli kwenye kikosi hiki cha FGA. Mchezo uliopita alikosekana katika kikosi dhidi ya FGA na kikosi ya Transcamp katika dimba hili la Jamhuri mkoani Morogoro, sababu ya kupata kadi mfululizo za manjano kamkosa kukosa sifa za kutumika pia katika mchezo uliopita, lakini mchezo amerejea. Cheza Joseph Majagi, Ibrahim Koba, Hamisi Mgalula amecheza kwake Michael Aidan, jaza maji ndani katika nafasi, amegonga kichwa na Kimtambi. Bado sasa Koba amemchukua mtu, Ibrahim Koba ameweka ndani Zamkufo. Lemon Luledi, Zamkufo, Elias, Ibrahim Gecha, Salum Chubi, Lemon Chamungu, cheza Zamkufo kwenda nje. Nahodha kikosi hiyo Zamkufo, mchezo uliopita alikosekana dhidi ya kikosi ya Transcamp baada ya kupata majeraha. Kile mchezo yuko fiti. Mwamuzi wa kati Asman Senkaya. Chamungu Penya Salum Chubi amewekwa chini. Itakuwa ni mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Green Warriors. Yuko pale Steve Katanga, lakini pia yuko Salum Chubi kucheza mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Green Warriors. Kia ajiandaa kucheza Salum Chubi. Anacheza Chubi, ameanza chini kwa chini, Lemon Luledi. Yuko tena kwake Salum Chubi, offside. Joseph Majagi cheza kichwa Ibrahim Gecha. Chamungu, Jami Simba yuko na boli. Jami Simba sweka mpira, amenyang'anywa na Hamisi Mgalula.
Weka ndani Steve Katanga, kaa vizuri. Hamisi Mpalu. Cheza Katanga. Amepita Raymond Luledi. Fika vizuri mlinda mlango Mahmoud Himid. Cheza pasi nzuri kabisa na Kimtambi kwa mlinda mlango wake Fadhili Kisunga. Raymond Luledi. Kaa vizuri Joseph Majagi. Unao mpira Salum Chubi. Cheza Joseph Majagi. Michael Aiden ameweka ndani, kaa vizuri Ibrahim Gecha bado. Cheza Koba. Ibrahim Koba. Jaribu nafasi hiyo. Imeshindikana kuweza kulenga lango. Ibrahim Koba msimu uliopita katika michuano ya Championship League kabla ya kuwa NBC Championship League, cheza kwenye kikosi cha Mbeya Kwanza ambao msimu uliopita alikuwa anatumia uwanja wa mkoani Ruvuma, Majimaji Songea. Lakini msimu amehamisha makazi akiwa katika dimba la Nangwanda sijaona mkoani Mtwara, kipatiwa jina la utani Mtwara Kwanza. Kiambo Mpalu, Michael Aidan weke kwake Ibrahim Koba dhidi ya Ibrahim Gecha. Koba Ibrahim geuza mtu vizuri, meweka sasa. Haya sasa Mgalula Hamisi amecheza Koba. Wow! Ukongwe ni dawa, ukongwe ni dawa, nauonyesha Fuli Zuli Maganga, mwajiri wa jeshi wa wananchi Tanzania, afande akitumikia klabu ya Green Warriors. Bao safi kabisa la kusawazisha kwa upande wao. Mabeki kikosi FGA akijilaumu, lakini ilikuwa ni nafasi zama alivyokuwa alicheza vizuri kwa katika nafasi ambayo ikaonekana kama mpira kuotea, lakini moja kwa moja Fuli Zuli Maganga kidumbukiza wavuni. Na sasa kikosi FGA ni bao moja, Green Warriors pia bao moja. Kwenda kufanyika mabadiliko. Mfungaji wa bao la kuongoza mpaka sasa Raymond Luledi anakwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na Musa Majuto. Majagi, Hamisi Mpalu, cheza mbali mlinda mlango Mahmoud Hamid, shinda kufika. Anaingia katika nafasi ameweka kwenda nje. Salum Chubi mechi iliyopita dhidi ya Transcamp alifunga maeneo yale yale lekevu vizuri, lakini hii imeshindwa kuweza kulenga lango. Mahmoud Hamid amecheza. Luka kichwa Lucas Deo Ngecha Sadiki Ramadhani, Majagi, Ngecha, Zagiza Fuluzuli Maganga, cheza mbali, Ibrahim Gecha, Salmu Mganga, fanyia mazambi na Paul Kiambo. Kila adhabu kuelekea katika lango la kikosi. Steve Katanga, Salum Chubi, Musa Majuto, Chubi Salum. Haya, mwendo huo sasa dhidi ya Misi Mpalu, Musa Majuto, Sadiki Ramadhani, fanya mazambi Hamisi Mgalula. Ni mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Green Warriors. Yuko Salum Chubi, Sadiki Ramadhani, lakini pia yuko Ibrahim Gecha. Nafasi hiyo ya mpira wa adhabu, Salum Chubi yuko na Ibrahim Gecha. Michezo gonga ukuta ule, ameweka Eric Mambo. Sebastian Fanola ameiweka kumtafuta Fulizuli Maganga, Twanja na Kimtambi. Bila kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha FGA Talent. Zauku Mgala. Green Warriors bao moja walianza kutangulia FGA Talent kwa Raymond Luledi, lakini akasawazisha Fulizuli Maganga. Iweka ndani kabisa, Luka kichwa Kimambo. Fanyika mazambi Fulizuli Maganga akimfanyia mazambi Eric Mambo. Haraka haraka ameanza Joseph Majagi, Pokiambo, weka Musa Majuto kumtafuta Lemon cha Mungu, amefika Agilingoda sasa. Weka vizuri Agilingoda. Cheza mlinda mlango Mahmudu Hamidi. Kona yaenda kuchongwa na Sadiki Ramadhani kwa FGA Talent. Ameichonga kona kubwa. Fika kwa Kiana Kimtambi. Weka ndani zaidi. Kikataa pale Misimpalu. Steve Katanga. Jaza kona ndani ile. Luka kichwa Ngecha. Cheza mlinda mlango. Kichwa cha Ibrahim Gecha. Cheza Joseph Majagi. Dakika 90 za mchezo zinakamilika vyema kutoka katika dimba La Jamhuri mkoani Morogoro. Kikosi cha FGA Talent dhidi ya kikosi cha Green Warriors kipata sare ya bao 1-1. Walianza safari kikosi cha FGA Talent, bao safi kutoka kwa Raymond Luledi, lakini akaweza kusawazisha mkongwe Fulzuli Maganga na kuweza kuifanya mechi kukamilika kwa bao 1-1. Kumbuka pia mchezo uliopita kikosi cha FGA Talent katika dimba hili hili walipata nafasi ya kuweza kupata sare ya mabao 2-2 dhidi ya kikosi cha Transcamp. Lakini pia Green Warriors mchezo uliopita wakitoka suluhu bila kufungana dhidi ya kikosi cha Polisi Tanzania katika dimba la Ushirika mkoani Moshi, mkoani Kilimanjaro Moshi. Hii leo inakuwa ni matokeo ambayo pia yananufaisha timu zote mbili kupata alama moja moja. Huu ni muda wa kwenda kupata tathmini ya dakika 90 za mchezo kwa makocha wote wawili. Kamilika kikosi cha FGA Talent wakipata nafasi ya kuweza kupata alama moja katika dimba la nyumbani dhidi ya kikosi cha Green Warriors, mtanange mkali kabisa ambao tulishuhudia moja kwa moja. Hapa tunapata nafasi ya kuweza kuungana na kocha mkuu wa panda kikosi cha FGA Talent, kocha Ngawina apata nafasi ya kuweza kuzungumzia mchezo mzima. Kocha, karibu karibu kabisa tupate nafasi ya kuzungumza. Kocha, mmetangulia mpata nafasi ya kufunga, lakini baadaye timu inaonekana kuruhusu goli ambalo linaonekana liko la wazi kwa Furuzuli Maganga. Kiupande wako unaweza kuzungumzaje kwa namna ambavyo Furuzuli Maganga ameweza kusawazisha bao katika nafasi ya wazi kabisa?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama na kweli tumepata alama moja, ni jambo la kushukuru. Lakini yote kwa yote naheshimu matokeo kwamba tumepata alama moja, mimi nasema nakubali matokeo. Tumepoteza alama mbili nyumbani, lakini yote kwa yote mimi nasema tutakwenda kujipanga katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya mchezo wetu ambao una Polisi.
Mchezo unaonekana ulikuwa una nafasi nyingi za wazi, lakini bado Jamii Simba Majuto wanaonekana bado kushindwa kutumia nafasi ambazo zinakuwa zinapatikana. Takriban mwendelezo wa mechi 3 au mpaka 4 inakuwa hivyo. Kwa upande wako unazungumzaje kama mwalimu ambaye una train nao kila siku?
Bado kuna changamoto, unajua nimeingia kwenye timu ilikuwa na nafasi ya kusajili, lakini baadaye timu imefungiwa, ina faini, kwa hiyo bado natumia rasilimali zile zile ambazo nimezikuta ambazo hazikufanya vizuri, kwa hiyo bado napambana nao katika uwanja wa mazoezi ili kuwaweka vizuri. Lakini yote kwa yote mimi nasema improvement ipo, kwa sababu tulikuwa tunaruhusu magoli mawili, leo tumeruhusu goli moja. Basi inshallah mimi nasema mechi ya Polisi inawezekana kupata alama tatu.
Asante sana kocha. Hapa tunaungana pia na kocha Omar Musa kwa upande wa kikosi cha Green Warriors katika mtanange. Coach, leo tuweza kuona kuna aina mfumo mpya tumeona Kasimu Kitwana akicheza kama center back, muda mwingine anacheza kama kiungo. Hii kwa upande wako unaweza kaizungumzaje ambayo imetushangaza kwa sisi ambao hatujazoea kuona aina ya pattern ya mfumo ulivyokuwa unaonekana?
Na namna ambavyo ni kweli namna ambavyo tume approach game leo ni tofauti kabisa na mechi zingine zote ambazo tumecheza, lakini wewe ni mfuatiliaji mzuri wa aina yangu ya uchezaji. Leo ni kwa mara ya kwanza unaona nacheza katika hiyo formati. Nimecheza 4-1-3-2, lakini kwenye kucheza hiyo 4-1-3-2 nikabadilisha pattern za uchezaji. Nikacheza na flat back 4 ambao hawapandi kabisa, alafu nikawa nashambulia na watu sita. Alafu ukamuona Kasimu yeye anacheza kama midfield, lakini akawa anacheza passe kama central defender. Alafu Majage ambaye umemzoea kucheza kama central defender akawa amekaa upande wa kulia anacheza kama fullback. Wakati huo ukamuona Mike Waidan yeye akawa yuko free role, anacheza moja kwa moja anashambulia. Ilitusaidia sana first half, kwa maana kwamba tu create nafasi nyingi za kufunga, lakini eneo letu la mwisho kidogo Omar Babatovu hajakuwa vizuri kwenye physical fitness yake iko chini kidogo, hajakuwa katika hali yake ya fitness. Naona ndio shida kubwa ambayo ana struggle nayo, lakini naamini atakapokuwa ile match fitness itakapokaa baada ya michezo miwili mitatu atatufungia magoli. Lakini otherwise nimeridhika na namna zile movement zake za uwanjani, isipokuwa kwenye finishing ndio bado, kwa sababu akiwa kwenye eneo zuri la kumalizia anakuwa ameshapoteza nguvu kutokana na ile energy ya kukimbia kwenye zile movement za nani za striking. Lakini otherwise naridhika na namna vijana walivyocheza, kwa sababu ni pattern mpya ambayo nimetrain siku mbili kwenye mazoezi, na jana nikafanya animation hapa kwenye uwanja kwa sababu nilikuja kukuta maji nikafanya animation, lakini leo wameapply vizuri. Kitu ambacho tumenenio ni kwamba tumeshindwa kupata goli, tumeshindwa kupata magoli, tumetengeneza nafasi lakini tumeshindwa kupata magoli. Second half kwa nimefanya mabadiliko, nimemtoa Omari, nikabadilisha na watu wengine, nikamuingiza mkongo mwingine Fulzulu Maganga. Naona mtu mzima dawa. First touch, first goal. Mechi imeisha.
Kocha, tulimuona pia Hamisi Mpala wakiingia na wakafanya mabadiliko pale na timu ikarudi kucheza kwenye back four ya kawaida. Kipi ambacho kilichosababisha kumuingiza Hamisi Mpalo?
Ubora wake wa mipira juu, niliona wanapiga sana mipira juu. Kwa hiyo ubora wa mipira Ya juu, nikasema ngoja tumweke Hamisi kwa sababu ya ile mipira ya juu, ndio ambacho tulimleta Hamisi ndani ya uwanja.
Asante sana kocha Omar akizungumza vizuri kabisa katika mifumo yake ambayo ameweza kutumia katika mtanange. Hapo tunaungana na mkongwe sasa Fulizuni Maganga, nahodha zamani kikosi cha Ruvu Shooting, ambaye ameingia tu moja kwa moja na ameweza kupachika bao la kuweza kusawazisha. Wakati uko benchi ulikuwa unasoma vipi walinzi wa kikosi cha FGA Talent?
Kwanza kikubwa namshukuru Mungu kwanza kwa kuingia, kupata nafasi ya kuingia na kwenda kusawazisha goli baada ya kusoma mchezo nje.
Mabeki wanaonekana muda wote wakati anacheza Omar Baba Tovu alikuwa anacheza sana man marking, lakini sehemu ambayo ulienda kufunga unaonekana kuwa peke yako kabisa. Ilikuwaje mpaka ukajitengenezea ile position na ukapata nafasi ya kufunga?
Sababu mabeki wote walikuwa wanajua mpira inakuwa inapigwa mbele, mimi nikae nyuma, nikaona mpira umekuja nyuma katika nafasi yangu.
Wewe umekuja katika dirisha dogo, ni mchezaji mkongwe, umekuja katika timu ambayo pia ni ya kijeshi vile vile, umeingia kwenye namna ambavyo umeitazama chini ya kocha Omari, mnajia katika mazingira gani kumaliza katika msimu?
Nataka tumalize katika nafasi nzuri, katika nafasi ya pili au ya kwanza au ya tatu, ndio kikubwa kwetu yani.
Asante sana. Huyu ni Fulizuni Maganga, mshambuliaji mkongwe kabisa na nahodha zamani kikosi cha Ruvu Shooting, lakini kwa sasa anakipiga katika kikosi cha Green Warriors, na yeye pia ndio mfungaji wa bao la kusawazisha kwa upande wa kikosi cha Green Warriors. Hapa tunaungana na nahodha kikosi Eric Mambo ambaye pia pata nafasi ya kuweza kucheza katika mtanange huu. Toka amefika Ngawina amebadilishiwa sana majukumu, tumeweza kumuona akicheza kama mlinzi wa kati na tumeweza kumuona akicheza kama mlinzi wa pembeni. Sasa hichi ni kitu ambacho pia ataweza kuzungumza na Eric. Mlikuwa mna performance nzuri sana. Kwanza nataka utujuze toka mabadiliko ambayo kufanyia kocha Ngawina kuweza kucheza kama center back kwako wewe, yanakuia vipi vigumu kucheza ama ni sehemu ambayo ulikuwa unacheza katika kipindi cha nyuma?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa afya, tumecheza mechi salama, deba tumefungwa. Majukumu ambayo mwalimu ameamua kunibadilishia kuniweka central defender kwangu mimi sio changamoto kwa sababu ni nafasi ambayo nishacheza huko nyuma nilikopita. Kwa hiyo hainipi wakati mgumu sana kwa sababu nacheza nafasi ambayo nishacheza na enjoy nikicheza pale.
Sawa. Kipindi cha kwanza Ibrahim Koba kwa wapinzani wenu na Omar Babatovu Ramazani mliwashika, walikuwa wapati nafasi hata ya kuweza kujitengenezea nafasi ya kuscore, lakini ameingia Fulzuni Maganga, tumemwona amescore eneo ambayo yuko peke yake. Wewe na Salumu Mganga ilikuwaje mpaka mkamwacha katika nafasi na akaweza kuscore?
Goli lilofungwa ni communication. Tumejisahau katika eneo hilo la mawasiliano. Na kama unavyojua Full Maganga ni mchezaji ambaye ni mzoefu, amecheza Premier kwa muda mrefu. Kwa hiyo ametumia nafasi hiyo. Nafasi kidogo aliyoipata ya pale tulipojisahau kwenye kutumana, ndio hiyo kaitumia akaweza kupata goli la kusawazisha.
Asante sana. Huyo ni Eric Mambo, nahodha wa mchezo katika mchezo wa leo katika kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza za Mkufu ndo alikuwa anaiongoza timu kama nahodha kutoka katika dimba hili la mkoani hapa Morogoro Jamhuri, mtanange mkali kabisa FGA Talent dhidi ya kikosi cha Green Warriors ikimalizika kwa sare ya mabao 1-1. Ilikuwa ni nzuri, na muda huu sasa ni wakati wa wewe kuweza kupata tathmini ya dakika 90 za mchezo kutoka katika studio zetu za Ushuani kabisa maeneo ya Mbezi Beach pale katika makao makuu ya QI. Sisi hatuna ziada kutoka katika dimba hili la Jamhuri mkoani Morogoro.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.